Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Edward Lowassa, ameiambia BBC kuwa licha kukubali kazi anazozifanya rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli, yapo maeneo ambayo kuna mapungufu. Bwana Lowassa ameyazungumza hayo kwenye mahojiano maalum na mwandishi wa BBC Ansoi aliye mjini Nairobi, akizungumzia pia suala la demokrasia. Ann mwanzo alimuuliza anauonaje utendaji wa Rais Magufuli.
Kuna maeneo amefanya vizuri, kuna maeneo ambayo naamini tungefanya vizuri zaidi. Iishie hapo. Amefanya vizuri kiasi gani, ameshinda kiasi gani, tuachie wana taaluma wengine wachambue.
Hivi majuzi tuliona kwamba mliitisha maandamano alafu kisha mkatangaza kwamba yamesitishwa. Kwa hivyo mwelekeo ni upi sasa?
Mwelekeo maandamano yamesitishwa. Yalisitishwa kwa sababu viongozi wa dini walitushauri tungoje wiki mbili au tatu waombe appointment ya kumuona rais alafu yazungumze. Tukaheshimu maoni yao kwa sababu ni wadau wenzetu na tuna nia njema wote. Hakuna mtu mwenye ambaye anamtakia mabaya Mheshimiwa Magufuli. Wote tunamtakia mema. Lakini mema yapi? Haki na demokrasia. Unapowanyima wenzako kufanya demokrasia, lakini unazunguka nchi nzima kuendelea kufanya demokrasia, haki iko wapi? Unanyima demokrasia ambayo kwenye mujibu wa sheria, mujibu wa katiba, imewekwa wazi kwamba inaruhusiwa. Wewe unavizuia. Tuzungumze basi. Siasa ni kuzungumza. Hebu tuzungumze kwenye meza, tuelezane, tukatalia kwa sababu hii na hii na hii, na sisi tunakatalia kwa sababu hii na hii. Tukizungumza na kuzungumza na kuzungumza, tutafikia mwafaka. Siasa ni mazungumzo. Siasa sio kutishiana mabomu na magari na mahakama. Hapana. Siasa ni mazungumzo. Bila mazungumzo siasa haiwezekani.
Umeweza kufanya mazungumzo yote na Rais Magufuli tangu alipochaguliwa?
Ndio na hapana.
Una maana gani?
Nimejibu, tumefanya mazungumzo, hatufanye mazungumzo. Tufanye mazungumzo kidogo, sio ya kutosha. Na kwa kweli labda nikiri sijafanya mazungumzo ya maana naye. Hilo ndio jibu langu, sijafanya mazungumzo ya maana naye.
Kwa hivyo kwa wale watu ambao hawaishi Tanzania na hawafuatilii siasa za Tanzania kila siku, pengine unaweza kuelezea kwa nini mlikuwa mmefanya huo uamuzi wa kufanya maandamano Tanzania? Ni nini mlikuwa mnalenga?
Tuliona dalili za utendaji wa serikali yake kuelekea kwenye imla. Uongozi wa imla haukubali uongozi duniani. Kwa hiyo tukataka tuzungumze, mazungumzo ya kuwezekana. Kwa njia pekee ya kufanya mazungumzo yawezekane ni kuandamana. Kwa hiyo tukaandaa utaratibu, sio Chadema peke yake, umefanywa na viongozi wa vyama vyote na taasisi nyingine nyingi. Jamani, tuandamane kuiambia serikali haya mnachofanya wenzenu hatuyakubali. Kwa hiyo ndio nia yetu.
Kwa hivyo lengo sasa ni lipi?
Lengo ni kupata amani na utulivu nchini. Na lengo na utulivu huo tunategemea mazungumzo yatazaa amani na utulivu. Na amani na utulivu ni kukubali sheria ifuatwe, pande zote ziheshimu sheria, kuwe na mwafaka wa mambo haya. Mimi nadhani inawezekana. Narudia, siasa ni mazungumzo. Bila mazungumzo hakuna siasa.